Sema unajua nini?
Ndio.
Yaani lile tukio lote nilienda pale mpaka tukamaliza.
Yes.
Yale ni mambo ya kawaida.
Yeah. Nini?
Yale ni mambo ya kawaida.
Ya kawaida kuchukua demu wako au mpendi?
Kitu ambacho wewe ukijui.
Ndio.
Kishanta na Montana.
Eh.
Yaani wale wote sawa sawa na wafu wanaotembea.
Sijakuelewa unasema?
Sijaelewa nini ndugu yangu, wewe mtu mzima mwenzangu. Yaani wale Montana na mwenzake Kishanta.
Eh. Eh.
Yaani ni sawa sawa na wafu wanatembea.
Ujue mimi somo la Kiswahili mafumbo mafumbo limenipita nini? Nimepita pembeni. Pasua baba nielewe, ujue unanichanganya ndugu yangu.
Wewe mtu mzima mwenzangu. Umeona eh?
Eh.
Eh, yaani mimi hapa hivi naona kwanza muda wenyewe hauniruhusu sana.
Eh.
Mimi nikuache uendelee na kazi afu
Samahani bwana, samahani. Fafanua vizuri bwana.
wewe endelea na kazi.
Umeondoka na nyota yangu, umeondoka na riziki zangu zote, na kuomba Fakumba urudi nyumbani, tulee watoto kama zamani. Na kuomba Fakumba urudi nyumbani, tulee watoto kama zamani. Kumbuka shida ngapi nilipata na wewe, tulishinda bila kula tukalala kwa mkeka oh. Ona rafiki, ndugu, jamaa walivyotutenga, yote sababu mimi nawe hatuna pesa. Misiba na sherehe wala wakutujuza, misiba na sherehe wala wakutujuza. Zagari washa kushoto kulia ni warushe wanangu, wazela shedede shededeka, wauni shedede shededeka, wadada shedede shededeka, wazee shedede shededeka.
Hajra, hivyo mtoto una akili kweli wewe? Yaani umekaa hapa unapiga mamiziki tu makelele badala ya kuchukua daftari kujisomea. Mtoto una akili kweli wewe?
Nisamehe baba.
Huu muda unaofanya hapa, kwa nini usingechukua daftari na ukajisomea? Hivi Hajra, kwa nini uko hivyo mtoto?
Nisamehe baba.
Kukatakata hapa, kurukaruka hapa unaweza, lakini kukaa na daftari kusoma huwezi, si ndivyo? Mtoto una matatizo gani wewe? Hey, I see. Kwa nini huu ujinga unaofanya hapa, ungechukua huu muda ukachukua madaftari yako ukaweka hapa ukajisomea ukajikumbusha mambo, ingekupunguzia nini wewe?
Hapana, nilikuwa tunajifurahisha.
Najifurahisha, unajifurahisha humu ndani humu kwenye disco hapa disco eh? Hivyo mtoto, mbona una akili ya ajabu ajabu sana eh? Mbona una akili za ajabu hivi? Una matatizo gani wewe? Wewe ujinga umemlisi nani wewe? Maana si kwetu hamna upuuzi kama huo. Una akili gani?
Nisamehe baba.
Hebu nitokee mbele yangu hapa. Toka hapa. Toka hapa sije nikakuvunja vunja hapa.
Endelea kumind ulivyokuwa si mtoto huyu.
Yaani mtoto yani sijui mpaka nafika kipindi nasema huyu mtoto sio wa kwangu au mtoto mjinga sana huyu. Sasa wakaona shida hivi na huyu mtoto. Nini hiyo?
Barua hii imetoka shule, inahitajika ufike shule.
Na hii nisije nikaona labda umefanya ujinga huko, utanijua mimi nani wewe.
Potea hapa. Tinga mmoja wewe. Mtoto huyu. Mtoto jamani, mimi huyu haki ya Mungu mtoto atakuja kuniona pressure huyu. Mtoto mshenzi sana huyu.
Mu vipi mchana huu hapa? Usielewi.
Kwani wewe una matatizo gani lakini?
Huyu mchana huu unasimama na mtu barabarani afu unajua mimi na jina kubwa nafahamika hapa unanicholesha inakuwaje?
Sasa usikielewa hapa kitu gani?
Eh?
Ambacho ukielewa hapa kitu gani? Maana huyu si mpenzi wangu au ulikuwa hujui?
Mpenzi wako?
Ndio.
Afu dharau sipendi.
Sasa upo mimi nayo tupo vipi yani sijaelewa bado.
Munira unanijua vizuri.
Mhm.
Wewe nadhani juu wewe unanijua vizuri.
Kwa hiyo unataka kusema unataka kufanyaje?
Unanifahamu vizuri.
Unataka kufanyaje?
Usije nikafanya kitu mtaa huu hata nikaonekana mbaya. Kwa sababu nitachofanya kitu kwa huyu takataka yako, huyu mbwa yako, mtaa wote atalaumu vibaya.
Hivi wewe
Kijana, huyu ni demu wangu, ni mpenzi wangu. Usione vimeundwa. Usione vinaelea, ujue vinaundwa. Naomba kaa naye mbali, umenielewa?
mimi huyu ndo mpenzi wangu, ndo nishakuwa naye mimi naye tushaachana. Sawa? Acha shobo. Kwanza hujui kuoga mbwa.
Munira analetea dharau.
Sasa dharau gani? Tushaachana mimi na wewe au?
Narudia tena Munira, Munira narudia tena Munira. Nitafanya kitu kibaya, nije kulaumiwa na mamake huyu, babake huyu na ukoo wake mzima na serikali kwa ujumla. Munira.
Fanya, fanya nikuone kama kweli mwanaume kweli umekamilika, fanya.
Okay, Munira.
Uende na mimi wapi? Uende na mimi wapi? Mimi na tushaachana. Tushaachana mimi na wewe. Acha shobo. Nenda kwa mpenzi wako muone kwanza.
Oh.
Oh.
Unata sasa kijana, umechezea moto, nitachokufanyia Mungu na malaika wanajua. Subiri.
Yo!
Hey, kaka Hasani. Habari hapo? Safi, sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea salama kabisa. Samani kaka. Hivi kuna uwezekano wa kubadilisha machungwa 10 na binti yangu? Nataka nijue kaka, nataka nijue maana hapa nilipo nimeshachoka. Yaani mambo ambayo yanayoendelea kaka, kiukweli nimechoka. Nataka tu nijue, uniambie kuna uwezekano. Kama kuna uwezekano mimi nije hapa nikuletea huyu binti yangu ukae naye wewe hapo, unipe hayo machungwa 10 nile nipate afya. Kaka usiongee hivyo. Huyu mtoto mimi alishanichosha. Yaani mpaka nilipofikia hapa kaka, kiukweli nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mtoto ananizalilisha sana huyu. Kaka. Yaani acha tu kaka. Yaani mpaka inafikia stage hiyo ujue nimechoka. Yaani nimevumilia, nimeshindwa kakaangu. Sawa kakaangu, haina shida. Haya, haya, nashukuru kwa hiyo. Ehe, Hajra. Unaweza ukaniambia unavyotokaga hapa, unavaa uniform, unachukua madaftari yako, unabeba begi, unaendaga wapi?
Nisamehe baba.
Nikusamee nini? Swali langu umenielewa? Unavyotokaga hapa, unachukua madaftari yako asubuhi, unavaa begi lako, unaendaga wapi badala kwenda shule?
Hivyo mtoto mimi unanitafuta nini wewe? Wewe huli hapa.
Nakula.
Ukiniomba kitu chochote sina kupa.
Ndio.
Sasa nini kinachokufanya wewe utoe kwangwaru zako hizi, kwangwaru hizi, utoke uende huko badala ya kwenda shule?
Bahajra.
Niache. Ninapomkanya mwanangu, naomba ukae pembeni kabisa, sitaki kabisa kuniingilia. Unaendaga wapi? Na hilo jina ninalolisikia huko wanakuita Kishanta, Kishanta lina maana gani?
Hapana baba, mimi sijui wenyewe ndo wanavyoniita hivyo.
Hujui. Hivi wewe Ajira, unataka mimi babako nife?
Hapana.
Bahajra.
Au unataka kunisababisha mimi niende jela, si ndivyo?
Bahajra. Bahajra.
Hapana.
Bahajra.
Mtoto gani wewe hujitambui?
Mume wangu.
Mara ngapi nakukanya mwanangu?
Mume wangu, mume wangu.
Hivi unanielewa ninachozungumza hapa? Naongea na huyu kitinda miguu hiki kisichokuwa na kichwa na miguu. Hivi wewe mtoto wewe, unajua wewe utanisababisha niende jela wewe. Unalijua hilo?
Hayo maneno gani hayo unamwambia mtoto?
Wewe mtoto gani? Eh?
Hajra, sema ukweli.
Kwa nini unataka kunipanda kichwani wewe? Unataka nifanyeje babako mimi ili ulizike? Nitoe roho yangu? Unataka nife ili ujue kwamba mimi nimekufa babako?
Hapana.
Unamtetea kwa sababu mtoto wa kike, si ndivyo? Nakwambiaje? Kama pamekushinda hapa ndani, utamfuata mamako alipo.
Hapana.
Tumeelewana?
Usimwambie hivyo.
Nisamehe baba.
Nikusamee nini? Hivi wewe mtoto, unajua wewe unataka kunipanda kichwani.
Hayo usimwambie hivyo. Hayo ni maneno makali.
Sikiliza nikwambie, niache.
Usimwambie.
Sikiliza nikwambie. Hapo ulipo saizi, naomba uinuke utoke. Sije ukanitia balaa bure. Toka hapa.
Hapana mume wangu, usimwambie hivyo. Hayo ni maneno gani ya kumwambia?
Toka.
Hayo ni maneno gani ya kumwambia?
Mtoto mjinga sana huyu. Hivi hao watoto, mimi huyu mtoto nilipewa na Mwenyezi Mungu au alidondoka tu juu ya kabati huyu?
Hapana. Sasa hizo kauli gani unazomwambia mtoto bana?
Mjinga sana huyu mtoto bana. Yaani au unaona raha mimi ninavyodhalilishwa huko mitaani, si ndivyo?
Hapana.
Ya ndugu wangu, mambo safi, ila ndo hivyo yani, babangu katoka kunifokea hapa yani, lakini ndo hata sielewi shogangu, vipi
Mume wangu.
Ujinga, yani mimi sitaki utetee ujinga kabisa.
Sawa sawa sawa, nimekuelewa.
Mimi ndo ninayeumia sana huyu mtoto.
Sawa sawa sawa.
hujapata huko danga jipi? Wewe tena yaani hapa naenda kuoga, najiandaa, najipula, nakuja sasa hivi ndugu wangu.
Nakupenda.